Neno kwa haraka, naona masaa yetu yameenda. Alafu tusikie vile Bwana anataka kusema na maisha yetu. Naamini hii wiki kuna kusudi ya mimi kuwa hapa. Naamini kuna mtu wakati nitakuwa nikitoka kwa nyumba hii atakuwa amekwisha kubadilishwa na Bwana. Bwana asifiwe. Naamini Bwana hakunileta kwa sababu zangu mimi mwenyewe nikuje nijionyeshe kwenu. Nililetwa na ili Bwana azalishe kitu katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Kuna watu wa mama wale ambao tumejifungua, kuna wamama wanaingiaga labor ward 1 hour mtoto ametoka. Kuna mwingine atasugua mgongo siku mzima na mtoto hakuji, atakuja hiyo masaa ya usiku huko kukikucha. Ama wengine wanaenda wiki mzima, wengine mpaka mtoto anakataa, tunapeleka CS. So hii wiki kuna watu watazalisha na masaa matatu, kuna wakuzalisha na siku moja, na wote nitawangojea kwa sababu mimi ni mkunga. Hallelujah. Na kuna wale ikikataa, by the time Friday inafika, Saturday, Sunday, tunawaweka kwa meza, lazima CS ifanye. Tunaifanya cha nguvu ya kiroho. Bwana asifiwe. Kuna mtu lazima atazalisha next week. Huku kutakuwa tutoto tu. Kazi sasa itakuwa ya kuwapea maziwa. Reverend Mother sasa ni munyonyi na maziwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi wote tutakuwa tumeshakwisha kuzalisha makusudi ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ushaona midwife ambaye anakuaga na haraka haraka, anakuambia sasa wewe kwa sababu masaa yangu ya kutoka duty imeisha, wewe kaa hapo. Hapana, hata kana kwamba masaa imeisha, anapokereshaga huyo mwingine kijiti, anamwambia huyu ako 3 centimeters, sukumana na yeye, kama vitu hazisongi induce. Kuna mtu tuta induce hapo kwa sababu amekaa sana kwa labor ward. Anachelewesha kizazi. Bwana asifiwe. Kuna mtu anastahili kuwa amejifungua, kizazi kizalike, mambo ifanyike, watu waokoke, aende crusade, na ni mwinjilisti amekatalia kwa labor ward. Tunakusukuma nani? Bwana asifiwe. Tutawasukuma mpaka muzalishe hicho ambacho Bwana anataka. Nataka kusema what is Nataka kusema can you be trusted? Can you be trusted? Najua Pastor Kazi anasema hey, huyu mama anakujaga na madhimu. Hey, hii inasema can you be trusted? Can you be trusted? Nataka ukitoka hapa unaenda. Juzi tulikuwa tunashare na Pastor Kazi, kaniambia tukaachana saa 5 ya usiku. Kanipeleka kwa room nikapumzike. Unajua huko kwenye naishi ni Kajiado, huko Kajiado. Niliponipeleka Kajiado huko Masaini, akarudi. Ati akaenda kuomba kidogo kwa sababu ya hiyo neno tulikuwa tunashare. Alipiga magoti mpaka 5. Anajiuliza huyo mama kweli? Huyo mtumishi wa Bwana. So kuna vitu lazima zizalike. Can you be trusted kuzalisha hizo vitu ambazo Bwana anataka zizalishwe? Luke chapter 9. Luke chapter 9 verse 28. Tutasoma mpaka 38. Tutasoma kwa haraka. Now it came to pass, hiyo ni Luka mlango wa 9 mstari wa 28 inasema, now it came to pass about 8 days after this sayings that he took Peter, John and James and went up on the mountain to pray. As he prayed, the appearance of his face was altered, and his robe became white as glistening. So nisaidie nini NIV ndio hawa watu waweze kuelewa vizuri. Tuanzie verse 28. About 8 days after Jesus said this, he took Peter, John, and James with him and went up onto a mountain to pray. As he was praying, the appearance of his face changed, and his clothes became as bright as a flash of lightning.
Two men, Moses and Elijah, appeared in glorious splendor, talking with Jesus. They spoke about his departure, which he was about to bring to fulfillment at Jerusalem. Peter and his companions were very sleepy, but when they became fully awake, they saw his glory and the two men standing with him. As the men were leaving Jesus, Peter said to him, "Master, it is good for us to be here. Let us put up three shelters, one for you, one for Moses, and one for Elijah." He did not know what he was saying. While he was speaking, a cloud appeared and enveloped them, and they were afraid as they entered the cloud. A voice came from the cloud saying, "This is my son, whom I have chosen. Listen to him." When the voice had spoken, they found that Jesus was alone. The disciples kept this to themselves and told no one at that time what they had seen. The next day, when they came down from the mountain, a large cloud met him. A man in the crowd called out, "Teacher, I beg you to look at my son." Turudi verse 36. When the voice had spoken, they found that Jesus was alone. The disciples kept this to themselves and told no one at that time what they had seen. Acha tufike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno la mchana wa leo. Tunajikabidhi mikononi mwako ya kwamba Bwana, kupitia kwa Roho wako Mtakatifu utatusaidia. Tunaegemea Roho wako Mtakatifu kwa mafunuzi ya neno hili, kwa sababu ya mafunuo, kwa sababu ya usemi. Twaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu atachukua usukani na kuchukua nafasi yake katika maisha yetu kupitia hili neno, kwa sababu ya utukufu wa jina lako, nazo sifa na utukufu na heshima zitakurudia. Kanisa tuseme amina. Amen. Neno ambalo nimekuja nalo linauliza, ni swali. Nauliza, can you be trusted? Wacha nikupee tu tips tudogo, naona masaa imekimbia. Peter inamaanisha rock ama solid rock, wale ambao tunaandika. John inamaanisha beloved. Na kupea huu msingi ndio uweze kuelewa kile nataka kusema. Number 3, James anamaanisha committed. Committed. Solid ni Peter, beloved ni John, James ni committed. Na Yesu mwenye akona hii scripture ambayo tunajifunza kwayo ni mwalimu. Tumchukue kama mwalimu, tumchukue kama mhubiri wa hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. So siku moja Yesu tunajua ya kwamba alikuwa na wanafunzi 12. Na hao wanafunzi, maandiko inasema ya kwamba siku moja Yesu akawachukua hao wanafunzi akaenda na wao mlimani. Si tumesikia alikuwa na wanafunzi 12. Alikuwa na kina Andrew, alikuwa na kina Thomas, alikuwa na kina Matthew, alikuwa na kina Bartholomayo. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa na Judas, na alikuwa na Thomas na wengine ambao sitataja. Bwana asifiwe. Lakini katikati ya Judas, Thomas, Bartholomayo, Matthew, call them, Yesu hakutembea na wao wote. Alikuwa anachagua wale ambao anatembea na wao. Na siku moja akawafanyisha mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Akauliza, na watu wanasemaga mimi ni. Haleluya. Akauliza, na watu wanasemaga mimi ni nani? Nisaidie ka sauti. Wote wakashindwa. Kama vile tunaingiaga kwa darasa, tunafanya mtihani. Father God, in Jesus name. Tunakatana na kila aina ya kusumbuana na adui. Tutangazia hizi vyombo ya kwamba vitakuwa sawa in Jesus name. Amen. Saidie sauti kidogo. So akawafanyisha mtihani. Naonaga wanafunzi, hata sisi kuna siku tulipitia kwa darasa na tukiwa shuleni, mwalimu anakuaga mmoja. Pastor Kathy, wewe ni mwalimu. Unakutaka umeingia kwa darasa na umesimama umefundisha watoto, yule ambaye amekaa mbele na mpaka yule wa mwisho pale, unawafundisha the same, unawapatia the same examples, unawapatia kama kuna example umefanya unaifuatisha mpaka unawapatia jibu sawa. Lakini at the end of the term unakutaga mwanafunzi mmoja amekuja number 1 na mwingine amechagua kuja number last, na uliwafundisha sawa. Bwana asifiwe. So Yesu akataka kujua hawa watu ambao napelekanaga nao wamekomaa ama wamefikisha kiwango gani cha kukomaa. So akawafanyisha mtihani, akawauliza, na watu wanasemaga mimi ni nani? Wakasema, wengine wanasema wewe ni Elijah, wewe ni nabii wa zamani, wewe ni nani? Lakini Yesu akasikiza hiyo yote, akasema hao ni watu wanasemaga, nyinyi mnasemaga mimi ni nani? Wote wakashindwa kusema. Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Haleluya. So katikati ya hizo mitihani alikuwa anawafanyisha, so moyo wa Yesu ulikuwa unatafuta mtu, kwa sababu kuna next level Yesu alikuwa aingie ya kufa, na alikuwa anajua inawezekana hawa wanafunzi wote waniondokee, nani atatembea na mimi mpaka mwisho? So akawafanyisha huo mtihani, na katika moyo wake kukaqualify watu watatu, Petro, James na John. So siku moja Yesu akawachukua akaenda nao mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua Yesu alikuwa anajitenga mara nyingi na anaenda kufanya maombezi. So siku hiyo akawachukua na ili waende nao mlimani kuomba. Nilikuwa najiuliza swali hili, kwa nini hakuchukua Judas? Na si alikuwa mwanafunzi wake? Na si yeye ndiye alikuwa anaweka kikapu cha sadaka? So inawezekana Yesu huko angetaka matunda, so angeambia treasurer, enda uninunulie nini? Matunda ni kule. Lakini hakumbeba. Kwa nini hakubeba Thomas? Thomas, nilipokuwa nikichambua hili neno kwa mawazo yangu, nikakumbuka wakati Yesu amefufuka, Thomas anaambiwa na Yesu, mimi ni Yesu. Yaani ameishi na Yesu na hata amjui. Hata mpaka anamwambia ni mimi. Kwa Kikwenu mnasema aje? Sema ni mimi.
Nini?
Nenye. Nenye. Thomas, nenye. Eh? Nie. Nenye. Hata sijui, hata ajui kama ni Yesu. Anamwambia kama ni wewe kweli, wacha niweke mkono wangu kidole hapo kwa mbavu na niguze hizo mashimo ambazo ulidungwa msumari. Mpaka Yesu anampea mkono. Yaani tukiishi saa hii, for example, si nimekuja kuja huku Emali, si mumenijua hata tukikutana sokoni, Hata kama sijakuja church, nimekuja kutembelea mtu rafiki yangu, tukutane, si utanisalimia? Utasema, hey pastor, Bwana asifiwe, unaendeleaje huko kwetu? Nitakwambia nimekuja Emali, nimetembelea fulani. Thomas ameishi na Yesu mpaka imefika wakati wa Yesu kufa na bado hajamjua. Wacha kumjua ndani kiasilia, hajajua umbo la Yesu. So Yesu anamwambia guza usikie kana kwamba ni mimi. Anaweka kidole, anasema ni kweli nimeamini. So Yesu hakumchagua waende na yeye, kachagua watu wangapi? Watatu. Na ndio maana nimekutangulia kusema kwamba Peter anamaanisha rock. Kwa nini hakuchagua hao wengine akachagua hawa watatu? Hiyo ndio imenileta hapa nikuambie ni kwa nini hakuchagua hawa watatu. Na nataka unisikize vizuri, kwa sababu Yesu anatafuta mtu ambaye atatrust. Bwana asifiwe. After this service, Bwana anatafuta mtu wa kutrust. Number one, kile ambacho kilifanya achague hawa watatu peke yao. Number one, kile ambacho kilikuwa special na hawa watu watatu. Number one, si kila mtu ambaye, not everyone can stand your elevation. Bwana Yesu asifiwe. Not everyone can stand your elevation. Hivi ni kusema nini? Hivi ni kusema maisha ambao tunaishi, Pastor Kari, si kila mtu utatembea na yeye. Tunaelewa ya kwamba mahali pa mlima, mahali pa mlimani si mahali pa mchezo, ni mahali pa maombezi. So tukitaka kusema naingia mfungo, sijui hapa kwenu, sisi tunasemaga naingia mlima, naingia mlima. So ukiingia mlimani, Bwana Yesu asifiwe, chochote chaweza kufanyika. Bwana asifiwe. Ukiingia mahali pa, kuna vitu huwa zinafanyika. One, maisha ya mtu huwa yanabadilika. So kama uliingia mlima kutafuta Mungu, ndiyo shida ama matatizo zikuondokee. Katika maisha haya tuko na shida nyingi sana. Unakuta wengine watoto wanasumbua, unakuta wengine ni waume, unakuta waume hawasumbui, watoto hawasumbui, lakini maisha ya kila siku ni ngumu kabisa. Financially unakuta we are not stable. So tunaingiaga mlima na ili Bwana akaweze kutusaidia katika hizo shida za maisha. Wengine tunaingiaga mlima na ili Bwana aweze kutuinua maisha yetu ya kiroho. Tukitaka kuingia kwa level zingine kumtafuta Bwana, hatutafutagi Bwana bure, tunamtafutaga kwa sababu kuna kile ambacho tunataka aweze kufanya na maisha yetu. So si kila mtu ambaye utapanda naye mlimani, kwa sababu katika mlima kuna kuinuliwa. So huyu mtu ambaye hana stamina ya wewe kubarikiwa, hustahili kwenda na yeye. Na ndiposa napenda kusema si kila mtu anastahili kuwa rafiki yako, kwa sababu wengi hawatastahimili kuinuliwa kwako. Not everyone will be able to handle your elevation. Bwana asifiwe. Wengine tunaitaga marafiki wako hapo, Bwana akikufunulia tu ulimwengu wa rohoni, huyo ni nani? Na ndio maana nataka kukuchanua leo, mtu ambaye ni rafiki yako, enda ingia maombi. Ni mtu anastahili kuwa kwa maisha yangu ama hastahili?
Mimi si kila mtu nakaribishaga, kwa sababu wengine wanakujaga wamevaa ngozi ya kondoo na kumbe ndani ni mbwa mwitu. Bwana asifiwe. Majira ambao tunaishi, these are sensitive days. They are sensitive seasons ambazo tunastahili kuishi kwa kuhofu Bwana sana na kujua wale ambao wanatuzunguka kama wanaendaga mahali ambapo tunaenda. Kila mtu anaenda mahali ambapo unaenda. Wengine tutakuja, Pastor Elizabeth, karibu na wewe, ndio nijue movement zako, niweze kukuvuruta chini. Tutakaa na wewe mchana, usiku nimeenda kukoroga vitu nikulete chini. Not everyone can handle your elevation. Bwana asifiwe. Yesu akajua hawa si wote watastahimili kile ambacho kitafanyika na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu atafurahia wakati nimeinuliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si kila kitu ambacho kinafanyika kwa maisha yako unaambia marafiki zako. Bwana asifiwe. Number 2, the air on the mountain is thinner. The air on the mountain is thinner. Wakati tumefunga, unajua kuna watu tunaendaga mpaka 40 days. Kuna wakati niliomba 40 days. He, nani? 40 days wakati na ikifika 35 nilikuwa sawa sana. The 35th day I was very okay. Nilikuwa mpaka natoka naenda maombi jioni church. Ningeweza tu kutembea, nilikuwa sawa. Lakini 36, 37 shetani akajua, hey, unakaribia kumaliza. Saa hiyo nilikuwa nasikia mpaka nitakufa. Saa hiyo ndio mpaka kuvuta hewa unasikia kama mapafu hakuna. Bwana asifiwe. Saa hiyo ndio unajishikiliaga kwa ukuta. I remember those days zamani, ninge fast mpaka 21 days. Ikienda kufika siku za mwisho, nilikuwa natembeaga kutoka bedroom kama nimejishikilia na ukuta hivi, na ukuta, na ukuta naenda. Sasa hiyo huna nguvu, tumbo iko huko ndani, kamwili ni wanjibi hivi, huna hewa ya kuvuta. Saa hiyo mafunuo yenye Bwana anaachilia, saa hiyo naambia Mungu nionyeshe Elizabeth ni nani, anaingia na kutolea hivi. The air is thinner. Saa hiyo wakati huo hauna nguvu hizo za nje za kiasilia, kwa sababu umenyima mwili ndio uweze kwenda kwenye wingu leusi, uweze kujua makusudio ya Bwana, ujue mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako, ujue vile Bwana anatakaga na PCCI, ujue vile Bwana anataka na watoto wako, ujue vile Bwana anataka na taifa, ujue vile Mungu anataka na mji wa Emali. Saa hiyo mwili umeisha, unatakaga mtu wa kukuinua, si mtu wa kunyoshi na wewe, kwa sababu atakuangusha chini. Leaners, hao watu wa kulinda maisha ya mtu, watu wa kujiegemeza, uwasupport, watakumaliza. So unatakaga mtu ambaye ako nyanja za juu kama wewe. Niseme hivi, mountain climbers celebrate mountain climbers. Mtu wa kupanda milima anasherehekeaga mtu wa kupanda mlima. So kama hupandagi mlima, kama hauingiagi kwa maombi, mimi siwezi kukusherehekea kama siingiagi kwa maombi. So kunatakikanaga mtu ambaye ni wa kupanda mlima washikane na mtu wa kupanda mlima, kwa sababu wanaelewa ya kwamba hewa inakosaga, nguvu zinakosaga. So on the mountain top the air is thinner. Bwana asifiwe. Number 3, nakimbia kwa sababu ya nataka tuombe. Number 3, not everybody can handle your nakedness. Pastor, unasema nini sasa? Nasema si kila mtu Naomi atahandle, ama huyu si Naomi, Naomi. Si kila mtu atahandle nakedness yako, Pastor Kathy. Hata tukiwa wachungaji, Pastor Mary, Pastor Elizabeth, Pastor Kathy, everybody ako na weakness zake. So katika mlima huko ni wakati wa kujibwaga mbele za Bwana. Hivyo ni kusema ni wakati wa kutoa nguo. Hapo ndipo huwa tunasema Bwana, hata ukiniona ni mwizi, huko kwa mlima, huko katika maombi, huko nyanja za juu, huko ndio tunaambiaga Mungu bila kuficha. Tunamwambia Bwana, hata ukiniona mimi nikipatiwa sadaka niweke, oh, mkono wangu nachukuaga kidogo. Bwana asifiwe. Mahali Bwana mimi nafanya kazi, Bwana unajua ya kwamba nachukuaga hongo. Bwana unajua ya kwamba mimi hiyo maziwa nauzaga, naongezaga maji. Hapo ndio mahali pa kutoa nguo. So si kila mtu ataweza kuingia na wewe mahali pa kutoa nguo uonekane uchi, kwa sababu nitaona umetoa nguo. Pastor Eliza, nitakuja, nitashuka mlima, nikuje niseme hey, hata mkiona Pastor Kathy anaibaga sadaka, hata mkiona fulani anaongezaga maziwa maji, hata ukiona imeroga hivi, imenoga, kwa sababu anachukuaga hongo, anauzaga vitu counterfeit, hauzagi vitu original. Unajua mambo saa hii ni mingi. For example, saa hii ukienda kununua nywele hizi, tunajuaga. Kwa nini tunajua? Ukinunua hii nywele ikiwa original, uvae, unatapika. Inakuwaga na kiharufu kibaya. Sijui inanukaga aje mpaka uoshe. Wangapi wanaelewa hivyo? Mpaka human, nikupe siri. Ukitaka kwenda kununua human origin, uinukie, unuse hivi hivi. Kinakuwaga na kiharufu mbaya. So counterfeit utavaa na utatembea. Hii huwezi vaa kama hujaosha mara mbili tatu ikiwa mpya. Hivyo hivyo nguo, hivyo hivyo viatu, kuna counterfeit, kuna zile origin na vitu mingi. Name the kama hizi tunajua ya kwamba hii kipuri imekaa miaka ngapi na haijabadilika. Ya saa hii nikivaa counterfeit siku 3, 4, 5 imeharibika. So tutajua. So katika uwepo wa Bwana, hapo ndio unajua, katika uwepo wa maombi, katika nyanja hizo za maombezi, vile tunaendelea kupanda mlima ndio mtu hujikana. So ukifika huko, neno la Bwana kwa sababu ni kioo, ukisimama hivi unaona mawaa, unaanza kutubu. So nani atastahimili kukaa na wewe wakati huo wa uchi wako? Sio kila mtu ataweza kuhandle. Saa hii ukiniona hivi, mimi ni mtu mzuri sana. Wacha tuingie huko kwa nyanja za juu kwenye uwepo wa Bwana. Hapo ndio nitaanza labda kusema vitu seme. So lazima utembee na mtu ambaye ako na muscles. Yesu akajua nimepanda mlima, niko na udhaifu wa kuogopa kifo. Akiwa huko ndio anaambia Mungu, niondolee hiki kikombe. Sasa kama angekuwa na kina Judas na Thomas, wangekuja waseme hata ukiona huyu mtu anatuongozaga ni muoga. Huyu hata haelewi, hiki ni kiguo. Ni mtu ambaye ni muoga. Hata ukiona akifanya hizi miujiza zote, huyu ni muoga. Lakini kwa sababu alikuwa ametafuta mtu ambaye ni msingi, Petro.
Akatafuta Yohana, the beloved one, ambaye atanipenda hata katikati ya udhaifu. Akatafuta James ambaye means committed. So he is committed hata kunifuata. Hata wakati huo niko na udhaifu, atanifuata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si kila mtu ni rafiki. Si kila mtu atakuhandle. Bwana asifiwe. Number 4. Kimbia tuombe. Hizi zitakusaidia. Sasa utaenda uwekelea rafiki yako kwa ratili, uone kama hewa ikikosa, huyu rafiki anaweza kunibeba. Hewa, unajua hewa inakosaga, unakosa hata finances. Ataweza kukusaidia. Akamwambia Pastor Kathy, Mungu bado atakuja. Shika hii 1000. Uende ununulie watoto chakula. Pastor Kathy, Mungu bado atakuja. Shika hii nguo yangu. Enda ufunike uchi. Tusonge mbele. Uangalie huyo rafiki yako kama hizo vitu anaweza kuhandle. Umefutwa kazi, hewa imekosa. Hivyo ni kusema hewa imekosa, umefutwa kazi. Ataweza toa pesa yake aseme, my brother, nyumba yako haitafungwa, alipe hiyo nyumba. Enda uwekelee rafiki kwa ratili. Bwana asifiwe. Number 4, not everyone can handle your shine. Hey! Yesu amefika huko juu wakiwa na Petro na Yohana na James, wako huko juu. Wakiwa huko juu, maandiko yamesema ya kwamba uso wake ukabadilika. So kuna kuaga na kubadilika wakati tumeingia nyanja za juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatubadilishia hali. Haukuwa na gari, Mungu anakupea. Hukuwa na nguo, Mungu anakupea. Hukuwa na breakthrough katika maombi, Mungu anakupea. Hungeweza kusoma neno, Mungu anakuwezesha. Hukuwa na matafsiri na mafunuo. Yaani ukisimama hapa tunajiuliza, hey, huyu ni ule mwenye tulikuwa tunapea kipasa sauti atuongoze kwa worship, anastama. Katika hizo nyanja za ndani za rohoni, Mungu huwa anabadilisha mtu. So una shine. Can your friend handle your shine? Ama ataangalia maisha yako aseme, hii huyu hawezi shine kuniliko, aende akutafutie vitu za kukuleta chini. Wengine wanaingiaga mpaka witchcraft prayer. Unasikia mtu tu wakati anaingia kushine amekufa. Anashine. Wakati ulikuwa unakula shida, uko na ma stress, saa hiyo hakuna mtu anakusumbuana na wewe. Lakini wakati wa kushine, wakati wa kukumbukwa, wakati sasa unaweza kula mkate upake jam na blue band, saa hiyo ndio adui yako anainuka, anasema hawezi kula mkate na mimi nakunywa maji na strungi. Can your friend handle your shine? Bwana asifiwe. Wale ambao unatembea na wao, je, unaweza uambie mtu Bwana amenipatia gari astahimili? Pastor Elizabeth, saa hii ukuja uniambie Pastor, Mungu amekuja. Nikuulize amekujaje? Imagine ile gari iko pale ni yangu. Hey, wengine tutapiga nduru. Ni furaha yangu wakati unatembea mguu, wakati unaombaomba, wakati hata nguo ya kuvaa hauna, wakati watoto wako hawana karo, wako nyumbani. Saa hiyo ndio nakujaga kujifanya kufika. Mungu atakuja. Lakini Mungu akikuja sitaki. Nimekuwa nikikutia moyo ya kwamba Bwana atakuja. Usijali, vumilia, vumilia. Yes, Mungu atakuja. Lakini when God shows up, hapo ndio shida inakuwaga. Can anyone handle your shine? Can your friend handle your shine? Can you handle? Uliza huyo mwingine, can you handle my shine? Can you handle my shine? Simuulizane. Elizabeth, vile sasa unaimba pale, kuna wakati itafika utafungua kinywa, ukiimba viwete wanatembea, magonjwa chache yanaondoka, Watu walikuwa wamefungwa, ukifungua kinywa kusema tu uinuliwe Bwana, vitu vinafanyika. Will they handle you? Sasa uko sawa, unakimbishana huku na rancha, ufanyi kitu ya maana. Ukiangalia saa 6 unakimbia, unakuja na vumbi hapa, ukivuruta mguu kwa sababu hata ya njaa hujakula kitu. Lakini wakati Mungu atakuja, unakuja lunch hour hivi na Prado, will we handle you? Ama tutasema huyu naye analinga, lazima akuje na gari lunch hour hapa tu, si angetembea mguu. Nani? Tafuta rafiki. Yesu akajua hii mambo Judas hataweza. Kuna siku nitashine. Kuna siku nitaacha kuitisha mikate hapa nifanye muujiza. Kuna siku itafika. Yeah? Wacha hivyo mnaniona hapa. Unajua kuna tuviatu tunaitagwa to Jesus. Sijui kama huku kwenyu iko to Jesus. Iko tutukamba kamba tu hivi tunakatwa Masai. Yesu saa hiyo si tunaonaga movie au wenye wanaaktigi. Niko sawa mama mtavaa. Au watu wenye wanaaktigi Jesus wakijifanya Jesus wanavaishagwa uto tu viatu. So wako huko tu baharini na tu viatu. So Yesu anajua tu mimi wacha nitembee na utu tu viatu twa kamba. Siku itafika nitavaa North Star. Hey, kuna siku inakuja nitakuwa nimekufa na nimefufuka. Judas hataweza kunihando kwa sababu kama naenda tu mwanamke ananiosha na nywele zake na chupa ya mafuta, anavunja kibweta, anaosha miguu yangu. Judas anakasirika. Na je, wakati nitakuwa nimefunuliwa sasa, sauti imesema huyu ni mwanangu, msikieni. Je, Judas utanihando? Kama saa hii hata sijakufa, sijaenda kwa baba Judas, Thomas hata unijui. Na je, nikishaini nikifunuliwa utanijua? So Yesu akajua this one have the right spirit, they can handle my nakedness, they can help me when the air is thinner. Bwana asifiwe. Wanaweza kunisaidia ya kwamba wakati huo hewa iko hakuna, nasikia ya kwamba naogopa hiki kikombe, nitaegemea Petro hivi, nitumie nguvu zake, nijishikilie. Can your friend ama can you handle maisha hii? Saa hii juu nitakuja kuja kwa neema ya Bwana. Kazi ni mingi EMALI, kwa sababu nitakuja siku moja na Prado. Hey! Bwana asifiwe. Nitakuja na kiatu yenye saa hiyo nakanyaga mchanga, inasikia hey, itaki kuguza mchanga. Will you handle me? Bado mtanikubali? Unajua kuna wakati una shine, glory ya Mungu inakuja. Thomas anasema hey, huyu vile tunamuona aliingia kwa Masonic kwa sababu ya kushindwa kuhandle shine. Shine ni utukufu. Bwana asifiwe. Kuna wakati nafikaga Yesu uso unabadilika, na wakati huo uso unabadilika hakuwagi peke yake. Maandiko yamesema wakati uso wake ulibadilika huko, kukakuja wanaume wangapi? Musa na Elia. So katika maisha kuna fikaga wakati utukufu ukishuka haukujagi peke yake, unakujaga na destiny helper. Asifiwe. Wakati huo Yesu uso unabadilika, kumetokea Elijah na Musa. Maandiko yanasema hawa wakalala kama kawaida. Walipolala, naamini Mungu alifanya walale, wasisikie maneno yenye Yesu wataongea na Elijah na Musa. Nafikaga wakati Mungu anakutumia destiny helper. Sasa anakuambia sasa hii biashara wacha tukuonyeshe vile inaendaga. So ukifuata huo mkondo mambo inabadilika. After that Ndio sauti ilisema, huyu ni mwanangu, msikizeni. Hapo ndio walikuta. Hawakujua conversation ya hao watatu. Yeye Musa, Petro anaamuka tu kutoka usingizi. Si tumesoma maandiko imesema ya kwamba akasema tujenge tunyumba tutatu. Maandiko imesema hakujua vile anasema. Which verse is that? 34. Hebu tuende 34. 34. Verse 34. Tuone kama ni hapo. Hakujua. Ni vile tu tulikuwa sijui ni jana tulikuwa tunasema uchunge vile unaongea. Ni jana. Uchunge Kenya unaongea. While he was speaking, a crowd appeared and enveloped them, and they were afraid as they entered the crowd. Hebu tuende. A voice came from the cloud saying, "This is my son, whom I have chosen. Listen to him." Verse 36. When the voice had spoken, they found that Jesus was alone. Wakamuka, wakakuta Yesu wako peke yake. The disciples kept this to themselves and told no one at that time. Hebu tuende 30 what? That's 7. Ni wapi Musa? The next day when they came from down, there is a verse tumeisoma, I think 34, 33. Nitafutie. As the men were leaving Jesus, Peter said, hey. As the men were leaving Jesus, Peter said to him, "Master, it is good for us to be here. Let us put up three shelters, one for you, one for Moses, and one for Elijah." He did not know what he was saying. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa vitu vimefanyika huko. Bwana asifiwe. Zimefanyika huko, zimemshtua mpaka anasema sasa hakuna haja turudi huko kwa wakina Judas na kina Thomas, wacha tujenge tatu nyumba. Hata hasemi yake, anasema moja ya Musa, moja ya Elia na moja ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko namba ngapi? Namba 4 tumemaliza. Nobody can handle your shame. Number 5, they know when to shut up. Hiyo ndio verse 36 I think tumemalizia. Walipotoka mlimani, hakuna mtu aliongea hiyo maneno. So rafiki ambaye ni wa mlimani anastahili kuwa rafiki ambaye kuna wakati wa kuongea, kuna vitu vya kuongea na vitu vya kunyamaza. Nataka kusema hivi, walipotoka huko mlimani, walipokuja kwa hawa wengine, hawakuambia siri ambazo waliona. Hawakuambia tulienda mlimani, shida yetu ni kwenda mlimani. Umepewa siri na Bwana, ndio wewe huyo umekuja unapiga moshene na vitu za Mungu. Ulionyeshwa Pastor Mary ukiwa mlimani huko, Mungu anaweza kukuonyesha chochote, lakini you must be a person mwenye mdomo umefunga. Si kila kitu utaonyeshwa na Bwana utatembea ukiongea. Zingine tunaonyeshagwa na Bwana na ili tuweze kufunga mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuuliza, hiyo yote nimekuambia, can you be trusted by Jesus? Ya kwamba leo anaweza kukuchukua akitafuta mtu ambaye ataenda naye mlimani, akuchukue. Ya kwamba utaweza kumsaidia when the air is thin. Ya kwamba you will shut up wakati utaona vitu vya sirini. Can you be trusted? Can God trust you like he trusted Peter, James and John? Can you be trusted? Ya kwamba hata wakati utaona uso wa Yesu umeshine, wakati uso wa Reverend Mathias umeshine, wakati uso wa mshirika mwingine umeshine, can you handle that shine? Can you be trusted with that shine? Bwana asifiwe. Leo ni siku ya toba. Tuesday tunafanyaga toba. Si tusimame kwa miguu yetu, tufanye toba kidogo, tumwambie Bwana, Bwana, as you chose Peter, James and John, Father, it is my prayer this afternoon that you will trust me, ya kwamba unaweza niaminia, unaweza niaminia kushine kwa mtu na ni handle. Unaweza niaminia elevation ya mtu na ni handle Bwana.
Unaweza niaminia even when the air is thin. Bwana anaweza saidia mtu wakati maisha yake yanapitia yamezorora. Bwana, unaweza niaminia fedha na ili nikaweze kumsaidia. Most of the time mimi wakati ninaishi, kuna wakati Mungu anatupatiaga pesa, na hizo pesa zikikuja kwa mikono yetu tunamuulizaga ni zetu ama ni za nani? Ndio ulisikie tukikwambia mostly tukitoka tunabebaga pesa kwa sababu hatujui mahitaji ya Mungu huko nje. Tunaendaga tukizipeana, tunarudi bila na hatukufanya shughuli zetu kwa sababu hazikuwa zetu, zilikuwa za watu wa Mungu. Tunaaminika, tunaenda hapo tunasikia pe huyu 200. Unamwambia mtu wa Mungu, nasikia nikupee 200, unamwachia. Kumbe hiyo 200 ni muujiza kwake, kumepatikana chakula. Ni muujiza kwake, nyumba ilikuwa inafungwa, unampatia. Si mara moja ama mbili ama tatu. Nimebeba mshahara wangu, niliwaambia Sunday. Bwana ananigusa ananiambia enda utoe hiyo pesa. Si mara moja, hata saa hii juzi nilikuwa hapa nikahubiri, nikapatiwa bahasha, nikabarikiwa nayo, nikaenda nikaiweka. Bwana akaniambia weka hiyo pesa, nikaiweka hivyo na bahasha. Juzi Sunday kulikuwa na harambee kwetu. Bwana akaniambia chukua sasa hiyo bahasha, enda mupeleke kanisani. Sikuguza, nikaipeleka kwa sababu haikuwa yangu. Can God trust you? Ya kwamba anaweza, kwa sababu yeye hana mikono hii ya kiasilia, yani angushe kitu kwa maisha yako, lakini anataka kwa sababu this woman has not positioned herself well, akupatie, akuamini ya kwamba utakuwa miguu yake na utakuwa mikono yake kupeleka hiyo kitu bila kuguza, faithfully ifike kwa mwenye Mungu anataka. Can God trust you? Can you be trusted? Peter, James na John, Bwana akawaaminia uchi wake. Ako na uchi wa kuogopa kikombe cha kifo. Anaona hii siwezi ambia kina Andrew, hii siwezi ambia Thomas, hii siwezi ambia Judas atanichekelea, hii siwezi ambia Matthew, hii siwezi ambia Bartholomayo. Anachukua Peter, James na John, anaenda anawaambia ya kwamba hata mkiniona naogopa kifo. Na kwa sababu walikuwa watu wa mlimani, kila wakati wangeenda na Yesu kuomba, hata kana kwamba walikuwa na udhaifu wa kulala, lakini Yesu alijua hawa nikiwabeba niwaambie siri zangu, watanisaidia, wataniombea, watanitia moyo njiani, waniambie hata kana kwamba kikombe kinaonekana kizito, jitie moyo kwa sababu ulituambia siku ya tatu utafufuka. Yesu angesikia maneno ya kina Petro, oh, angepata kutiwa moyo. Can God trust you today? Ya kwamba unaweza tia mtu moyo, mtu ambaye anasikia atalemewa. Oh, umtie moyo, umwambie safari bado. Oh, safari bado, my sister, jitie nguvu. Hata sisi tulipitia hapo na tukashinda. Utie mtu moyo. Can God trust you? Mungu anaweza kukuaminia maisha ya mtu. Je, Mungu anaweza kukuamini ya kwamba mtu ambaye hawezi kuomba utamshika, umlete karibu, umsaidie aweze kufanya maombezi. Mtu ambaye amekata tamaa, anasikia kana kwamba atajinyonga, oh, umlete karibu, akose kujinyonga, aishi. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nisaidie kuwa na trust. Trust me again. Trust me again. Nataka kusikia sauti yako ikimwambia Bwana, trust me again, oh God. Oh, trust me again. Trust me again. Katika huo uimbaji Bwana, oh, niaminie tena, niaminie tena. Sasa nitaimba vizuri katika maombezi. Sasa Bwana niamini tena. Oh, niaminie maombezi tena, nitaomba. Oh, niaminie maisha ya huyo dada Bwana, sasa nitasimama na yeye. Oh, katika jangwa yake nitasimama. Rekaramaраmasanda raboseketeria rekaramasiantae rekaramaramazanda raboseketeria rekaramasianta raboshantaia. Nataka kusikia sauti Mtu kwenye nyumba siku ya leo akimwambia Bwana sasa, oh, niaminie tena. Oh, can God trust you in that family? Can God trust in you family, in that family? Ya kwamba unaweza omba, shukisha hikio kinumbi kidogo. Can God trust you? Na hiyo jamii akutrust ya kwamba nilikuweka kwa hiyo jamii kwa kusudi, nilikuweka hapo na ili hiyo jamii kwa kupitia maombezi yako hiyo jamii itasimama. Inawezekana kuna shida kwa jamii ya mtu, lakini Bwana amekuweka hapo ya kwamba akuaminie hiyo jamii. Akikuaminia uiombee mpaka vitu vizalike mahali pale. Mwambie Bwana, sasa najitoa tena, natubu mahali ambapo sikusimama vizuri. Oh, mahali ambapo watoto waliharibika. Bwana, kama mama sikusimama vizuri. Inawezekana Bwana, oh, ulikuwa unaniangalia hiyo jamii isimame, hao watoto wasimame, oh, huo mji usimame Bwana, lakini sikusimama ribazai. Nakataa kuwa katika kundi la Judas, nakataa kuwa kundini la Andrew, nakataa kuwa katika hilo kundi la kina Bartholomayo ambao walikuwa katika kundi la Yesu, lakini hakuna manufaa walileta kwenye kundi. Walikuwa wanafuata Yesu kwa sababu ya mikate tu. Nakataa kujitongea kwa vitu za Bwana. Oh, naomba kuaminika. Rekarabarabasanda raboshanda ribasianta rababosaya reketeria ribasianta rekarabarabasanda eya raboshanda reketeria ribasianta rababosaya. Oh, can God trust you? Can God trust you? Can God trust you? Can you be trusted? Na elevation ya mtu. Can you be trusted? Can you be trusted? Na shine ya mtu. Can you handle someone's shine? Can you? Rekarabasanda. Ombea moyo wako, ombea maisha yako, ambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie ya kwamba sasa utaaminika, ya kwamba sasa utaaminika, utaaminika, utaaminika kuhandle shine ya huyo mwingine, the other person's glory. Utaweza kuihandle, hautasikia wivu, hautaionea kinyongo wakati watu watainuliwa. Oh, hautasikia vibaya, oh, hautasikia vibaya wakati utaona dada yako ameinuliwa, hautasikia vibaya wakati utaona oh, ndugu yako ameinuliwa, hautasikia vibaya wakati makusudi ya Bwana yatazalika kwa maisha ya mtu, utakuwa mmoja wa kufurahia. Nimekuambia mountain climbers, celebrate mountain climbers. Rekarabasanda rabosheketeria rekaramasiantarababosaya. Yesu anatafuta mtu sahihi ambaye atamuaminia mambo makubwa. Ni kwa sababu ya kizazi. Niliwaambia juzi, moyo wa Mungu uko nje, ni kwa sababu ya kizazi. Can you be trusted? Kwa sababu ya kizazi hiki ambacho tuko kwacho na kile ambacho kinakuja, kwa sababu moyo wa Bwana uko nje. Kuna vitu vizazi wanahitaji, kuna vitu na utajiri ambao ni wa vizazi. Je, Bwana anaweza kukuaminia rekaramazanda ya kwamba akikupatia zitafika kwa vizazi? Mafunuo ya neno. Je, utasema hawajui? Ujishikie huo ufunuo ukae unao na ni wa mataifa. Rekaramasanda raboseketeria. Bwana natazama kuna kikosi Bwana anainua cha watu ambao ataamini, wataaminia vizazi. Rekarabasanda oh shamakanda rabosaya rekarabarabasiantarababosanda. In the name of Jesus, mwambie Bwana sasa narudi tena, narudi mahali pa kuaminika, narudi mahali pa kuaminiwa vitu na wewe, oh, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Lord, you are our desire even this afternoon. Forgive us every trespass, my Father. Oh, mahali ambapo hatukuaminika Bwana. Oh, tunaomba ya kwamba utusamehe. Mahali ambapo tuliondoka kwa chuki, utusamehe. Mahali ambapo tuliondoka, oh Bwana, kwa wivu Bwana. Oh, tunaomba utusamehe mchana wa leo. Forgive us, oh God. Oh, we are pleading for mercy, Lord, this afternoon in the name of Jesus, that you can trust us again, oh God, in the name of Jesus. Ukitafuta watu wa kutrust Emali, Bwana tuko, tuomba ututumie in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Baba, tunakushukuru mchana wa leo. Tunasema ni asante kwa neno ambalo umeangusha juu ya maisha yetu. Tutajikabidhi kwako na ili ukaweza kuendelea kunena nasi wiki hii. Tunajitoa Bwana na ili Bwana ukatutengeneze. Oh, tufanyike kile ambacho unataka. In Jesus' name we pray. Amen. Weka mikono yako pamoja kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Namshukuru Bwana kwa hilo neno.